Bila shaka ukisikiliza hivi kidogo zile melodies zinakuwa zinafanana fanana hivi. Kwa hiyo ni nchi tatu Afrika, kwa maana Afrika Kusini, Zambia na Tanzania, melodies zinafanana. Kwa hiyo ikianza hivi kama wanacheza wenyewe kwa wenyewe hawa inaweza kukuchanganya kwa namna moja ama nyingine,
Ya. Ni kweli. Ni kweli ni wimbo wa taifa maarufu sana barani Afrika huu, na wimbo huu kwa mara ya kwanza uliibariki Afrika. Kwa hiyo ni wimbo ambao historia inaonyesha mataifa 6 barani Afrika waliwahi kuutumia.
na wengine bado wanaendelea nao.
Ya, linalobaki kuendelea nao ni Tanzania, Zambia na Afrika Kusini.
Kikosi cha Tanzania, Fatuma Omari mkongwe golikipa huyo akianza, lakini pia akisaidiwa na Sofia Mwasikili katikati na mbele kule Asha Rashid, kuonyesha kwamba wale wakongwe wamegawana idara, mmoja golikipa, mwingine beki, mwingine mshambuliaji.
Wengine wameuacha. Ya, ni kwamba amegawanya katika zile idara tatu. Unaona kabisa kwamba katika ulinzi mlinda mlango, pia vile vile katika nafasi ile ya ulinzi yuko beki, lakini pia katika ushambuliaji. Hii ni kwamba kuchanganya uzoefu wa vijana na wale wazoefu.
Recho Kundananji yeye ndo atakuwa anaongoza mashambulizi ya vijana wa Zambia hawa ambao wana kila sababu ya kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri ugenini. Wakati mwingine kupata tasare kwao inakuwa ni faida, lakini bila shaka wanakutana na vijana ambao wana uchu wa kufanya vizuri. Wengi wanataka nafasi hizo za kina Asha Rashid, wengi wanataka kufanya vizuri kama walivyofanya kina Esther Chabruma ambaye tumemuona yuko kwenye bench lile la ufundi, technical bench lile. Na hawa ni waamuzi wa mchezo huu wa leo ambao ndo atakuwa na dhamana hiyo. Katikati atakuwa ni Lamgar Lari ndo atakuwa pale. Hawa ni Tanzania wakipata picha ya pamoja. Line 1 atakuwa ni Ngarasum Victoria, wakati Roneim Mornani atakuwa ni line 2, na kwenye meza atakuwa Milaha Lime. Wote wanatoka Chad. Katika misaa mchezo ndo anatoka Malawi, Severia Chalira. Hapa kila mmoja anachagua ya kwake. Captain wa timu ya Zambia, jezi yake nambari 7, anaitwa Misozi Zulu. Anaambiwa tupige kwanza picha alafu mtachagua tu. Na tayari walikisha kubadilishana baji zile. Zambia, basi mchezo ujao uwanja utakuwa mdogo.
Ya, na hii inakuwa ni hamasa, inakuwa hamasa, mwitikio bila shaka unatarajiwa kuwa mkubwa iwapo watashinda mchezo huu na ule wa marudiano ambao unatarajiwa kuchezwa Jumapili ijayo kule Zambia. Kwa hiyo kama watafudhu wakiingia katika hatua ijayo kuja kukutana na mshindi kati ya Zimbabwe au Namibia, basi bila shaka tutarajie kufurika uwanjani mashabiki wa Tanzania kuja kuiunga mkono timu yao. Lakini hata leo wale ambao bado wako njiani au majumbani wana nafasi ya kuja kujitokeza uwanjani kuiunga mkono timu yao ya taifa ya wanawake Twiga Stars.
Imekuwa ni wiki ambayo imekuwa na mechi nyingi sana za timu ya taifa. Kumbuka vijana wa Ngorongoro Heroes walikuwa na michezo kadhaa kirafiki, wakacheza mmoja wa kimashindano, wakubwa wamecheza hapa mchezo wa kirafiki. Kwa imekuwa ni wiki ya zile timu za taifa, kwa maana ya zile za vijana Ngorongoro, wanawake wamecheza na wakubwa pia wamecheza. Kwa hiyo hama kwa hakika ilikuwa ni burudani ya aina yake, na Azam TV wakawa wako tayari kukuonyesha popote pale ulipo, iwe ni Tanzania ama nje ya mipaka Tanzania. Anaonekana mwanadada yuko tayari kabisa kwa ajili ya mtanange huu. Kimcheka amekaa kimazoezi kweli kweli.
Ni Barbra Banda huyo.
Huyo ni Barbra Banda. Wakati mwingine wana michezo ndo hivyo. Kina Semenya. Kabumbu tayari limekwisha kuanza uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kama nilivyokwisha kueleza awali, mimi ni Pasco Kabombe, mwenzangu ni Steve Moya Mchongi. Tuko tayari kukujuza kwa dakika zote 90. Karibu sana. Kaa uzuri. Fatuma Isa aisogeza mbele, Wema Richard tafuta mwana Hamisi Omari, mwana imepigwa munda ile, mwamuzi anasema ni goal kick. Ana hatari huyo. Kisikia wale wasichana wadogo wadogo wanamuita dada Gaucho.
Wakimfananisha na Ronaldinho Gaucho wa Brazil. Alikwenda vizuri lakini alichelewa kuingiza ile cross, lakini aliingia katika nafasi vizuri kabisa.
Kuna dada watatu hapa ndani. Nafasi nzuri sana ile, matanguliziwa, gonga kichwa kile, gol! Asubuhi subuhi tu, asubuhi subuhi wanafanya vyema, wanaianikiza Tanzania, wanaitembeza Tanzania kifua mbele. Twiga Stars.
Hakufanya ajizi, hakutaka kufanya chochote, kichwa tu, mpira umekwenda kimiani.
Ya ndivyo ilivyotakiwa kwamba ni time and space. Yeye alichoangalia ni nafasi, ni nafasi na muda alionao. Jinsi ambavyo pasi ile ya mwisho ilivyotengenezwa, naye akauwai akamwangalia mlinda mlango akiwa ametoka, akiwa ndani ya 18, alichofanya ni kugonga kichwa. Kwa hiyo ni bao zuri, bao zuri wanapata Twiga Stars mapema kabisa kupitia Stumai Abdallah.
Na alikabidhiwa jezi hiyo na Esther Chabruma Lunyamila, kwa hiyo anaitendea haki.
Ameifanya vizuri kweli kweli.
Stumai Abdallah fanya maridadi sana. He, ile sio boko tu, ni Boko Haram, lakini anakaa uzuri maridadi kabisa mkongwe Sofia Mwasikili. Toa nje Taki Masiara Donisia Daniel Double D amesema hapa mpiti. Donisia moja ya wachezaji wenye control kweli kweli uwanjani. Kona wamepata, kisha kuijaza ndani kule Babra. Piga na babatiza bado anaiondoshia mbali Wema Richard. Wema kacheza vyema. Wamecharuka Zambia, hawakutegemea kufungwa haraka haraka. Ondosha Mwasikili Sofia. Sofia Mwasikili Tukuyu kule kwao. Haya, Mwanahamisi. Mwanahamisi jaza ndani kwa Mwanahamisi, nafasi nyingine ile anakosa kichwa kile namna gani?
Moja nafasi nzuri nyingine, Stars Twiga hawa wanaipata. Mwanahamisi anaingiza jalo kutoka wingi ya kulia, lakini kumekuwa na kuchelewa namna kuunganisha kichwa kile. Stumai tena kwa mara nyingine, lakini lingitengenezewa pasi nzuri ambayo ilikuwa imeingia, ilikuwa ni kugusa tu ule mpira na kujaza ndani ya wavu wa Zambia.
Kapelekewa tena na vitu nguni, lakini kutana na Zambia atumia nguvu nguvu, misozi anachachafya pembeni kule. Teresa Chewe jaza ndani kule, lakini wanakaa wako wengi Twiga Stars. Mwanahamisi Omari, Asha Rashid Mwalala, tumzima dawa, lakini msitu umekuwa mkubwa. Anaiongezea kasi Evelyn Shekikubo na ambao amecheza foul.
Twiga Stars kama unavyosema Kabombe ni mkongwe, lakini ni mmoja kati ya wachezaji mafundi. Unaona uchezaji, upigaji wake wa mpira anavyokaba, kwa kweli yuko makini, anacheza vizuri.
Cheza maridadi Mwanahamisi anaondosha Zambia. Haya, Wema na mtu wake, Wema na Babra. Wema na mkaba Babra. Babra anakwenda kurusha Zambia. Rusha haraka haraka Babra katuliza uzuri, wanaonekana wanaonana vizuri, anacheza kwa mipango Zambia.
Ukilinganisha mizani inaelekea kulingana lingana, ingawaje Twiga Stars wenyeji wako mbele kwa bao 1-0 dhidi ya Shepolopolo.
Kaupiga alivyopiga Roda Chileshe. Dionis Daniel Donisia ameanguka, lakini kacheza maridadi sana. Amina Ali kaupenyeza maridadi ile, atafanya nini? Jaza ndani huku, nafasi kwa Asha Rashid. Asha Rashid Mwalala bado wamo, bado yumo, bado anaweza. Goli la pili kwa Tanzania, goli la pili kwa Twiga Stars. Zambia leo shughuli wanayo, shughuli wanayo.
Yani bao zuri, mipango mizuri. Wanaona jinsi ambavyo Twiga Stars mpira ule walivyounasa na wakagongeana, wakamalizia. Asha Rashid anakwenda na uwai mpira ndani ya 18, anasogea nao na anakwenda katika eneo la mwisho, anaujaza katika lango la Shepolopolo na kuiandikia Twiga Stars bao la pili. Kwa kweli ni bao zuri na ni nafasi nzuri. Kwa hiyo kinachofanyika au kinachopendeza, Twiga Stars wanatumia nafasi kwa wakati.
Kwa mara nyingine tena wanaanzisha kabumbu.
Shughuli imekuwa shughuli hapa uwanjani, lakini kwa Watanzania ni neema, na kama tulivyosema, huenda wakivuka hatua hii, mchezo ujao uwanja utakuwa mdogo. Watanzania tunapenda kushinda.
Ya, na pia ukiangalia wakina wanadada wamejitokeza kiasi chake, na ingewezekana hata TFF waangalie ile hamasa kuwapa nafasi kipaumbele.
Donisia Daniel amenyang'anywa. Pambana Amina Ali. Ndosha Wema Richard ameona isiwe tabu, ameutoa nje. Luendo Chisamu ameona isiwe shida, kajitangulizia mwenyewe, lakini umekwenda nje. Mwana Hamisi Omari.
Ni fundi mzuri, unaona amegonga Scorpion ile na akaanza kuitanguliza akanaifuata. Kwa hiyo alikuwa amefanya mbinu nzuri.
Stumai Abdallah, Donisia, Asha Rashidi, Happy Hezron, cheza nyingine tena ile, atafanya nini? Evelyn amechezewa foul. Happy Hezron ameambiwa hata msitufanyie hivyo, umewekewa munda ile na Helen Chanda.
Mchezaji mmoja anaonekana mbabe mbabe kwa jinsi alivyotokea, alivyofuata ule mpira, kama sikuwahi, ilikuwa ni mpira wa madhara katika lango la Zambia.
Anakwenda kupiga Donisia Daniel kwenye lango la Catherine Musonda kule, ambaye anapanga panga ukuta wake. Donisia piga moja kwa moja, goal kick. Amesema hii haijakaa sawa, mniwie radhi, nitarudia nyingine ukipata. Anita Mulenga, Margaret Belemu imepelekwa mbele kule, cheza 1-2 moja nzuri sana ile. Barbra wanapata goli Zambia. Yule yule ambaye tulikuwa tukimsema kwamba ni hatari, Barbra Banda, na ameonyesha kwamba ni mchezaji kweli kweli. Ukimcheki hivi unajua kabisa hapa shughuli ipo. Wanapata goli.
Ya, kama nilivyosema ni mchezaji matata, mchezaji hatari, ni mchezaji wa kuchungwa upande wa Twiga wamtazame, na ndiye ambaye sasa unaona vitu alivyofanya, ametengenezewa pasi, akaweka pasi, jinsi alivyotengenezewa ile assist, naye yani hakuchelewa kwa kupiga mpira wa chini umekwenda moja kwa moja ndani ya wavu wa Stars.
Amina Ali, Happy Hezron, kila mtu anaruka. Stumai Abdallah, Happy. Mwamuzi anasema uelekezo Tanzania, anaambiwa rudi nyuma kidogo ndio urushe basi. Helen Chanda naye kaamua kuacha kabisa kwenda kurusha beki wakati ule Anita Mulenga. Imekuwa foul. Ni foul. Mulenga itangulizia maridadi sana ile Barbra.
Amemdhibiti vizuri, lakini vinginevyo ilikuwa tayari shughuli pevu ingekuwa katika lango la Stars.
Ingekuwa kuna ile ligi ya ushindani haswa wanawake wananunua nunua wachezaji, alikuwa mchezaji alikuwa kununuliwa.
Ya, wapo baadhi yao ambao wanatoka nje ya Zambia.
Barbra taka kupita msitu mzima Barbra, sio hivyo bwana. Mwana Hamisi atawai, timing yake ilikuwa sawa sawa. Pambano kweli kweli. Evelyn auondoshea karibu. Helen kanyang'anywa. Amina Ali kaipenyeza nzuri sana ile kule pembeni. Asha Rashid chenga yake imekataa. Haya, Evelyn mwana bila shaka kipindi cha Othman kazi kitakuwa na kazi kwa offside ile.
Hii ilikuwa tayari mtu na mtu, yani unaona kwa jinsi ilivyokuwa.
Barbra Banda pale mpira upo, imekuwa shughuli kweli kweli, na bado mwamuzi kasema mpira uelekezwe Tanzania, kwamba Fatuma Isa akacheza foul.
Ya, kwa jinsi mpira ulivyokuwa umekwenda juu na jinsi alivyokwenda, namna ya kuufuata, alionekana amedhamiria kutenda kosa.
Naam, kosa
Ya, ni mwamuzi yuko sawa katika hiyo.
kabisa. Recho Kundananji anapiga foul ile. Recho amegonga mwamba, inarudi namna gani ile? Ilikuwa mpira wa kupiga yeye Sofia Mwasikili, lakini akauacha tu, mtu ana
Ni hatari, ni hatari. Unaona ule mpira ulivyokwenda ukagonga rebound ile. Ni kama tulivyosema, mipira ya juu Zambia wasiachwe nayo. Mipira ya juu wasiachwe nayo kabisa.
jaribu shuti la mbali, lakini jepesi tu lile. Mpira ulikuwa uchezwe na kapteni Sofia Mwasikili, lakini akausubiri watu wakapita hapo hapo mbele. Stumai. Mwamuzi anasema kabumbu na liendelee na linaendelea. Na Lala Yombo anautoa nje. Ndosha Donisia, mpira mingi ilokufa anaipiga yeye. Amesukumwa mtu pale mbele ya mwamuzi. Kushaanza haraka haraka. Asha Rashid penyeza pembeni, huku nafasi ile kwa Evelyn. Wenzake walikuwa kati.
Na matokeo yakiwa mazuri, kwa maana kwamba Twiga Stars akifuzu au Zambia akifuzu, mmoja wapo atakayepita, kama tulivyosema, Kapombe atakutana na mshindi kati ya Zimbabwe au Namibia. Na mechi hiyo pia atakapoweza kufuzu kushinda, basi anakwenda moja kwa moja katika fainali za wanawake ambazo zitafanyika baadaye nchini Ghana.
Nafasi ipo kwa Tanzania inaonekana. Basi tu Stumai Abdallah cheza na Amina Ali. Evelyn pasi amepewa kubwa mno ile, namtetea. Naam, dakika 45 zimemalizika. Mchezo kati ya Tanzania Twiga Stars dhidi ya Zambia Shivyo, na timu zote mbili zikiwa zinaelekea sasa kwenye vyumba kule. Na hizi ni takwimu kwa dakika 45 ambapo Tanzania imepiga mashuti yalolenga lango mawili dhidi ya matano ya Zambia, lakini magoli yakiwa ni mawili kwa Tanzania, limoja kwa Zambia. Mashuti yalokwenda nje ni 5-4, kona Tanzania wakipiga mbili sawa sawa na Zambia, wakati kutenda foul ni 11 kwa 11, wamelingana pia hapo, na kuotea ni mara 6 kwa Tanzania, mara moja tu kwa Zambia. Hatujaona kadi yoyote, si nyekundu wala ya njano, na umiliki wa mpira ni 50% kwa 50, wote wakionyesha kabumbu la hali ya juu. Mwenzangu ni Steve Mboyo Mchongi, mimi ni Pasco Kabombe. Dakika 45 zikimalizika kwa Tanzania goli 2, Zambia goli 1. Nikukaribishe katika kipindi cha pili. Tanange ndio huo umekwisha kuanza na unaanza moja kwa moja, mpira ukiishia kwenye mikono ya goalkeeper wa Tanzania Fatma Omari. Zambia wakianza na kasi kubwa, pengine wanatafuta sare. Niko na Steve Moyo Mchongi, mimi ni Pasco Kabombe, karibu sana kwa ajili ya dakika nyingine 45. Mchezo wa kimataifa kuwania kufuzu kwa michuano ya Afrika kwa wanawake kati ya Tanzania dhidi ya Zambia. Magoli bado ni yale yale matatu yaliyopatikana kipindi cha kwanza, limoja la Zambia, mawili ya Tanzania.
Yako vile kwa wakati huu dakika 45 za kipindi cha pili kikianza ili kukamilisha dakika 90 za mchezo, na ni mchezo ambao bila shaka sasa maelekezo ya walimu kutoka kwenye vyumba vya mapumziko yanaweza kuleta mabadiliko ya matokeo kwa wakati huu.
Haya, Barbra kwa mwendo wake tu na uchezaji wake unajua yeye ndiye Barbra. Nafasi kwa Barbra ile, namna gani anashindwa kuondosha beki, wanasawazisha Zambia, wanasawazisha. Ilikuwa nafasi nzuri kwa beki kuondoa, kazembea tu kidogo, mpira ukamba ambao kamkuta Misozi Zulu, kapteni anaisawazishia Zambia.
Ni bao la kusikitisha kwa upande wa Tanzania Twiga Stars, lakini ni bao la kufurahisha kwa Zambia Shepolopolo. Bao ambalo linafungwa na Misozi Grace Zulu akiwa anapokea pasi kutoka wingi ya kulia, na hii defense ya Stars, Twiga Stars ikionekana kujisahau dakika za mapema kama ambavyo Zambia walifungwa bao la kwanza, nao katika kipindi cha kwanza bao la mapema. Zulu huyu anatoka katika klabu ya Panlet Academy kule Zambia, moja ya klabu zinazocheza katika ligi kuu ya Zambia. Kwa hiyo ni mchezaji hatari, umeona jinsi alivyokwenda, alivyopokea pasi na alivyomalizia. Twiga Stars wajitazame.
Kama walivyofanya wao kipindi cha kwanza, imegeukia kwao na wenyewe mapema mapema tu wamesawazishiwa.
Unajua katika mchezo mara nyingi makocha huwa wanatumia dakika za mapema kisaikolojia kuandaa wachezaji kwamba pale mnapopata bao la mapema, kwa maana wachezaji wengine timu zinakuwa bado haijajipanga vizuri.
Jen Chala.
Kwa hiyo nyinyi tumieni nafasi.
Asha Rashid, bonge ya goli, bonge ya goli, goli moja maridadi kabisa. Goli moja zuri kweli kweli, anafunga Asha Rashid Mwalala, kofi moja la maana.
Kweli kama unavyozungumza Kabombe, ni bonge la bao. Tunaweza tukasema katika mabao yaliyofungwa mpaka wakati huu, basi hili linaweza likawa ni bao bora kwa wakati huu. Hatujajua huko mbele itakuwaje, lakini kwa mabao haya matano yaliyopo sasa, kwa maana matatu kwa upande wa Twiga Stars, mawili kwa upande wa Shepolopolo Zambia, basi hili ni bao zuri kwa wakati huu ambao analipokea kutoka wingi ya kulia na anapiga vole ile kwa mbali, na unaona inakwenda, anampima mlinda mlango wa Zambia Catherine, na anauacha mpira unajaa ndani ya wavu. Bao zuri, Twiga Stars 3, Shepolopolo Zambia 2.
Wamerudi mchezoni sasa, lile shinikizo litakuwa limepungua. Huyu ni Barbra, tari sana huyu. Mwanahamisi Mary,
Wakiimarisha ulinzi na wakionekana sasa kutoruhusu nafasi zile, kwa maana kwamba anacheza mtu na mtu kudhibiti mipira isipenye kwenda upande wao. Wamejaribu kuimarisha ulinzi na wanaonekana sasa kwa walinzi watano nyuma.
Mwanahamisi anawekwa chini, foul. Sasa yale ndio maeneo ya kupiga Donisia, akipiga vizuri pale walau anaweza akapata chochote kitu. Alipiga kipindi cha kwanza haikuwa nzuri, kapata nyingine tena, japo kuna umbali, na anapiga yeye mwenyewe Donisia, na mashabiki wameshajua kwamba ni mpigaji mzuri, hata kelele kidogo imeongezeka. Donisia jaza ndani kule, inagonga mwamba, inarudi uwanjani, lakini tayari pia tunaambiwa ni kuna faul ilifanyika.
Ni mmoja kati ya wachezaji mafundi wa kupiga ile mipira iliyokufa kama wakati ule Beckham, jinsi ambavyo ulikuwa ukimwachia nafasi kama zile, unajua nini kitafanyika.
Catherine Musonda, Musonda agonga na visigino sasa, inakaa uzuri captain, beki wa kati kumradhi, Fatuma Isa. Barbra alikuwa anaomba penati, Manikona anaambia anaileta huko, jaza ndani kule, kamata uzuri goalkeeper Fatuma Omari.
Yuko vizuri, yuko vizuri mlinda mlango wa Twiga Stars Fatuma Omari. Anaonekana kwa pia Zambia wanakuja upande wa Stars tofauti na ambavyo Twiga Stars wanapokwenda upande wa Shepolopolo. Kwa hiyo kunahitajika kufanyike mashambulizi zaidi ili kuwapunguza wa Zambia wasije katika safu ya ulinzi ya Stars.
Anaambiwa Esther Mayala amecheza foul, kwenda kusogea pale Margaret Belemu Mage anaambia subiri kwanza. Vipi, kuna ambao wamewekeana kibezi, doze doze, sawa, anaambia sawa. Margaret Belemu kwenye lango la Tanzania, kamata goalkeeper Fatuma Omari.
Lakini jinsi ilivyo mara nyingi Kabombe, waamuzi kama hawa wanaotoka katika zile nchi zinazozungumza Kifaransa, Francophone, wanapokuja kuchezesha katika timu ambazo zinazungumza Kiingereza, Francophone, kwa maana Tanzania na Zambia tunazungumza Kiingereza, ndio lugha ya kimataifa. Kwa hiyo ni mwamuzi wa kati, basi bila shaka yani ajue Kiingereza walau hata kile cha kubabaisha, lakini aweze kwa ajili kufanya mawasiliano. Sawa na yule ambaye anatoka katika nchi zinazozungumza Kiingereza kwenda kwenye nchi za Kifaransa, naye pia vile vile walau awe na kile cha kubabaisha Kifaransa, kile cha kuombea maji, ili aweze kufanya mawasiliano.
Asha Rashid atafanyaje? Amecheza vizuri Zambia. Anauondosha Anita Mulenga. Hey, hey. Oho, oho. Barbra. Barbra anasawazishia Zambia. Mapema tu nilikuwa namuona huyu anakwenda kufunga. Mchezaji ana kiwango kikubwa sana. 3-3. 3-3. Hatari sana huyu Barbra Banda.
Ni matokeo ambayo si mazuri kwa Stars, na jinsi ambavyo wachezaji wa Twiga wamejisahau wakati huu. Mwanzo walimdhibiti vizuri, lakini dakika hizi ikiwa ni ya 79 wamejisahau, wamemwacha. Na pia kosa walilofanya ni kwamba wote walikuwa wanamfuata yeye, na yeye alibaini mbinu kwamba wanamfuata yeye afanye nini, na maamuzi yake ya mwisho pia alimtazama mlinda mlango na alitazama michoro akijiona yuko ndani ya box, kwa maana alijua hapa mawili, afunge bao au amfanyie madhambi na iwe penalty pengine. Kwa hiyo jinsi ilivyokuwa ni kwamba walimkaribisha na akafika ndani ya sebule, akatazama chumba kiko wapi, akafungua mlango akaingia, na ndivyo ambavyo amefanya Barbra. Kwa hiyo umeona walinzi walifanya makosa ya kurindikana wote kumfuata mtu mmoja.
Goli 6 mchezo mmoja. 3-3 Tanzania goli 3, Zambia goli 3. Barbra Banda akifunga mawili na Asha Rashid Mwalala naye akifunga mawili. Haya. Offside. Line 1 ikathibitisha hivyo. Ngara Saumu Victoria. Beki wa kati Anita Mulenga. Kaanza na mwenzie Lwendo Chisamo. Ndosha Donisia. Akwenda kurusha Tanzania. Wanazidi kusogea. Stumai Abdallah kwenda kurusha Christina Daudi. Waendeende hivyo hadi kona. Happy Ezron. Jaza ndani kule Stumai. Unakuwa mrefu ule kwa Biasha. Unatolewa nje. Mwamuzi anasema Asha Rashid ndo kautoa. Haya.
Na kiuhalisia ni mpira ambao aligusa Margaret wa Shepolopolo Zambia. Kwa ni mpira ulistahili kurushwa na upande wa Twiga Stars kwenda Shepolopolo. Lakini wakati mwingine ndio hivyo, waamuzi nao ni binadamu. Ndio maana sasa hivi zinatumika hata zile teknolojia za video.
Happy Ezroni anapewa kadi ya njano. Sasa uzuri ni kwamba kama walibadilishana jezi wote wamepata, yeye pamoja na Wema wote wana kadi.
Kwa jinsi mchezo unavyokwenda sasa hivi, wachezaji wa Twiga Stars wanaelekea kuchoka, ukiona kwa muda unavyokwenda, na hii hata inafanya imekaribisha kadi mbili za mwishoni mwishoni tunashuhudia. Mpaka tulisema hatujashuhudia kadi, lakini sasa zimetoka. Na hii ni kutokana na hali ya mchezo inaonekana kuwa kuchoka na uchovu mara nyingi sasa huleta mbinu au maarifa mengine ya ziada ambayo yanasababisha follow zisizokuwa na sababu.
Dakika zikizidi kuondoka, nataka kufanya babe fulani vya Anita Mulenga kwa Mwanahamisi.
Hamisa anambia huu si mpira. Sasa mtaanzisha mwenzenu yuko chini, ngoja nimpe refa mumnyang'anye yeye. Mashabiki kama ni burudani wamepata, lakini matokeo pengine ndo yamewanyong'onyesha kidogo.
Ya burudani imepatikana kama unavyosema, lakini na hii yote pia inatokana na hali ya uzoefu. Ukiangalia kama ulivyosema, mpira wa miguu kwa Tanzania, mpira kwa miguu kwa wanawake bado ni mchezo ambao haujapata ukomavu, tofauti na Zambia. Zambia wamecheza mpira huu muda mrefu toka miaka ya 90 katika kiwango kikubwa na hata wakafika.
Ni mchezo wa kufuzu kwa kombe la mataifa Afrika kwa wanawake. Utakuwa ucheze mizunguko miwili ndo unapata hiyo nafasi ya kwenda. Huu ni ule wa kwanza, na mmoja amejiangusha peke yake pasi na kuguswa. Kabumbu linaendelea. Asha anachezewa foul.
Na ikumbukwe mara ya mwisho pia tulipokutana nao walitutoa Zambia katika kuwania tiketi hii ya michuano hii ya kufuzu,
Ni Barbra yule. Kwa sura tu anaonekana ni Barbra yule. Kwa sura tu na jinsi alivyo yule ni Barbra. Yule Barbra. Sasa wale wamsaidii mguu wanachofanya wanamtoa nje hivyo huku wanaumwa.
na anaonekana amekuwa kibishabisha
Kwanza hataki kutolewa.
kwa maana muda, unajua muda, dakika zimekwenda. Kwa hiyo ni mbinu hizi zinakuwa zinatumika wakati mwingine kusafiri au kwenda na muda. Sasa
Umeumia sawa, toka basi.
sasa ile kukatakataa ni kusogeza muda. Kwa hiyo chotakiwa ni mawili, kwa sababu na muda huu sasa uliokuwa umebaki, mwamuzi tiba zake anakuwa anazielekeza zikafanyike nje.
Dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika. Zambia akionekana kushangilia sare hii, kwao ni kubwa sana na ina maana kubwa sana kwao.
Ya, ni kweli kwao ina maana kubwa, kwa sababu kwa matokeo haya kama tulivyosema awali, wanachotafuta wao sasa kule ni kwenda kupata sare ya aina yoyote itakayofikia idadi ya mabao mawili, yani kwamba 0-0, 1-1 au 2-2, watakuwa wameiondoa Twiga Stars. Lakini kinachotakiwa kwa Twiga, wasikate tamani kwenda kutafuta ushindi ugenini hata wa bao moja. Wakishinda bao 1-0, Twiga watakuwa wamepata nafasi, au 2-3, lakini kwa sare hii inawanyong'onyesha, inawapa matumaini Zambia, lakini bado isiwakatishe tamaa Twiga Stars.
Twiga Stars nafasi bado anayo kwa sababu Zambia bado wanafungika, pamoja na kwamba wanafunga lakini na wao pia wanafungika vile vile. Kwa hiyo wana nafasi na wenyewe kwenda kufanya jambo. Kama limewezekana huku hata kule linawezekana pia. Kama kumepata 3-3, inawezekana ukapata 3-3 zingine na kule ukaenda kwenye penalty.
Ya, inawezekana, inawezekana.
Kwa sababu lazima mtu mmoja aondoke. Anda baada ya kusikia sauti hiyo nadhani kama ulikuwa na mkanganyiko mtazamaji, sasa umetulia.
Dakika 90 zimemalizika katika uwanja huu wa Taifa katika mchezo mkali wa kufuzu fainali za Afrika kwa wanawake kati ya Twiga Stars ambao walikuwa wanapambana na Shepolopolo kutoka kule Zambia, na mchezo umemalizika kwa sare ya magoli 3-3. Shughuli itakuwa kubwa sana kwa Twiga Stars kuhakikisha kwamba wanaenda kule nchini Zambia na kwenda kupindua matokeo na hatimaye kwenda katika hatua inayofuata. Niko na wachezaji wa timu zote mbili hapa kwa ajili ya kupata hisia zao. Asha Rashid Mwalala, kwa upande wako nini kimewafanya nyie kuweza kuongoza mara kadhaa lakini mchezo unaisha kwa sare ya magoli 3-3?
Unajua mpira ni mchezo wa makosa. Tumefanya makosa, wenzetu wameanza kuyatumia. Kwa hiyo tutakapoenda kwao, yale makosa makocha nahisi wameyaona na watayafanyia marekebisho. Natumaini tutashinda.
Nini sasa lilikuwa tatizo? Kwa sababu mmeonekana kufanya vizuri na mlikuwa mnaenda kufunga, lakini mkawa mnawaruhusu sasa wao kuja hadi wanasawazisha. Nini kilikuwa chanzo cha nyie kukosa umakini wa kuweza kuzuia kile ambacho tayari mlikuwa mmekipata?
Naona ni tatizo ni kwamba watu tulikuwa tushajiamini. Pale tunapopata magoli tunaona tumeshamaliza, lakini kumbe bado mchezo ni mgumu mbele yetu. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa pale tunaposhinda hatutaki kujiamini, tunabidi tukaze tuendelee kupata magoli mengine zaidi.
Mchezo utakaoenda kufanyika sasa kule Zambia, mnaiona nafasi yenu ya kwenda kwenye hatua inayofuata?
Hatua ipo, lazima tushinde.
Shukrani na kila laheri.
Asante.
Huyo ni Asha Rashid Malala kwa upande wa Twiga Stars akizungumzia jinsi ambavyo mchezo ulikuwa na kuweza kuwaruhusu Zambia kurudi mchezoni na kusawazisha magoli ambayo walikuwa wanafunga na mchezo kumalizika kwa magoli 3-3. Kwa upande wangu, upande wa kushoto niko na mchezaji wa timu ya Zambia, Barbra. You managed to come from behind several times against Tanzania. What was the secret behind?
As my team, I really talked to my team. Tanzanian came up with a good team. They scored us in the, I think it was 5 minutes, but we didn't come down for them so that we really pushed so that we also get some goals.
After the draw here, where do you see your position? Are you going to be to the next round after the game, which is going to be played in Zambia?
Yeah, exactly. We are going to the next round. They will come at our home ground. We'll hold them. We'll keep them tight to not allow them to score a goal. We will go and work on our mistakes. We had a lot of mistakes, but I think the coach has seen it and we'll go and work on it.
Thank you and all the best.
Thank you.
Huyo ni Barbra kwa upande wa timu ya Zambia akiwa anazungumzia jinsi ambavyo wameweza kucheza na Twiga Stars. Amesema kwamba Twiga Stars walikuwa na timu nzuri, lakini waliweza kuhakikisha kwamba wanawapress na kuhakikisha kwamba magoli ambayo walikuwa wanafunga wanayasawazisha, lakini pia wanajiandaa vizuri sasa kuelekea kwenye mchezo wa marejeano ambao utafanyika kule nchini Zambia, na wana imani kabisa wanaenda kwenye hatua inayofuata. Nikurudishe kwake Pasco Kabombe aweze kufunga matangazo haya.
Nimekupata vizuri Walter Harrison pamoja na Barbra Banda. Baada ya kusikia sauti hiyo, nadhani kama ulikuwa na mkanganyiko mtazamaji, sasa umetulia.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.